Ile kiu ya muda sasa tangu wimbo wa Harmonize ambao ndio wimbo wake uliopo mtaani kwa sasa unaendelea kufanya vizuri kabisa, Deka. Kiu ya video yake sasa ni kama imefika mwisho kabisa. Harmonize ameeleza upekee wa video hiyo, ubora wake, lakini pia na watu ambao wameshirikiana nao, huku macho ya wengi yakiwa moja kwa moja kutarajia kumuona Kajala ndani. Ni matarajio ya watu wengi sana ambao wanasema huenda Kajala akawa ndani ya hiyo video kwa sababu ni kama inamuhusu 100% kabisa, huku tetesi za watu wa chini chini ambao wako karibu kabisa na Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize mwenyewe wakitutonya kwamba huo wimbo ni special kwa ajili ya Kajala adeke, hivyo kuna zaidi ya 80% Kajala akadeka ndani ya huo wimbo. Lakini sambamba na hilo, Harmonize ametujuza pia upekee wa huo wimbo na kuweka wazi baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu kuhusiana na huo wimbo. Sasa hiyo video ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na amesema ataingia location muda si mrefu, ambayo Kajala ni moja kati ya watu ambao wamehusishwa humo ndani, basi itatoka hivi karibuni, na huu ndo ukweli aliouweka Harmonize na kuuzungumza. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wengi wanampongeza Harmonize ni kwamba amezidi kuonyesha moyo wake wa thamani, lakini pia na kujali watu wengine. Mabantu wamepata airtime kubwa sana katika hii ngoma, lakini pia huyu ambaye ndiye tunaenda kumjadili hapa pia ni kama kusapoti zaidi, kwa sababu wana historia ndefu zaidi. Sasa mimi nisikupotezee muda, niende kukusomea moja kwa moja kile ambacho amekiandika Harmonize, ikiwa ni sehemu ya kutujuza juu ya ujio wa hiyo video ya Deka ambayo naamini ni maeneo mengi sana wanaisubiri kwa sababu imebondwa huko Goma, Kongo. Nadhani na wao pia walikuwa na kiu ya kuona video yake. So Konde Music Worldwide, sehemu yoyote ile, matarajio yao makubwa ni ndani ya hizi wiki hii ama wiki ijayo kuona video ya Deka. Harmonize bila hiana naye akawaambia jambo hili. Deka, it is a biggest song, was lacking for a baddest director in the game to kill this. I was looking. Hii looking alivyoiandika mwamba. Anyway, I was looking for baddest director in the game to kill this video. Yes, we have a great baddest boy director Ken, my brother, day one. So proud of who you are in the game, believing on you day one. Ni wakati wangu wa kudeka sasa. Here we go again. Deka video, we go on set Thursday, featuring Mabantu. Kama sio Kenny, unahisi ni nani? Kwa baadhi ya maneno ya juu hapo ambao wametumia kimombo, anamaanisha kwamba Deka ni moja kati ya nyimbo kubwa sana. Nilikuwa natafuta ni director gani mzuri ambaye ataenda kuishoot ama ambaye ataitengeneza. Director ambaye anafanya vizuri zaidi katika game yetu kwa sasa ndiye nilikuwa nikimtafuta. Akasema ndio, tumeshakubaliana na bad boy director Ken, kaka yangu tangu siku ya kwanza, ndugu yangu huyu. Najivunia kwa vile ulivyo katika game hii kwa sasa, kwa sababu niliamini katika wewe tangu siku ya kwanza. Kwa sasa ni wakati wangu wa kudeka. Hapa anajaribu kutueleza ama kutujulisha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao waliamini katika kipaji cha Kenny na kumfanya aamini zaidi katika kile anachokifanya. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia ameendelea kuviandika hapa ni kwamba sasa ni muda wake wa mimi kudeka, na hapa tunaenda tena Deka video, tunaenda kwenye set siku ya Jumatano tukiwa tumewashirikisha Mabantu. Kama sio Kenny, unahisi ni director gani? Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi wamevifurahia ni kuona chemistry ya Harmonize pamoja na Kenny. Nikukumbushe ama nikurudishe nyuma kidogo kwenye Zoom Production kabla ya kuitwa Zoom Extra. Director aliyekuwepo pale na kufanya nyimbo karibia zote za WCB kwa kipindi hicho alikuwa ni Director Kenny. Historia ya Zoom ni kwamba Harmonize alishaanza kununua vifaa na baadaye wakaunganisha vifaa hivyo na kaka yake Diamond Platnumz ili kupunguza gharama za kusafiri kwenda Afrika Kusini, ambako WCB walikuwa wanalazimika wakiamini kwamba wakienda Afrika Kusini wakutana na watu kama akina Godfather watashoot video kali ambayo itaenda kimataifa. Basi kama sio Afrika Kusini, wachukue watu wengine kutoka Kenya waende nao kushuti.
Tunajua kabisa tumeona katika ngoma zetu nyingi za kibongo, si WCB peke yake au hata mastaa wengine, tukiona majina ya madirekta wakubwa kutoka Afrika Kusini, akina Godfather, Justin Campos na wastari kama hizo, ambao watu wengi wamekuwa wakifanya video zetu kipindi cha nyuma. Sasa Harmonize kwa kuliona hilo akaona kwa nini tusifanye sisi wenyewe nyumbani bro. Wakakubaliana na kaka yake Diamond Platnumz, wakaweka mkono pamoja, ikazaliwa Zoom. Shida ikabaki ni nani atakayekuwa ni director mzuri zaidi wa kutupatia video tunazozihitaji, na ukizingatia tayari Diamond Platnumz alishakuwa na jicho la kutengeneza videos. Ameshafanya video na watu wengi ambao ni maarufu, madirekta wazuri, hivyo ni rahisi kumwelekeza hata kama hana uwezo mkubwa sana. Inasadikika moja kati ya watu ambao waliaminika kwenye orodha ya watu wengi sana ambao majina yao yalikuwa mezani ni director Kenny, ambaye Harmonize aliamini katika uwezo wake. Ukaribu wao ulianza kufifia mara baada ya Harmonize kuondoka baada ya kushindwana na bosi wake na kuanza kujitegemea katika maisha yake mapya, pale ambapo Konde Music Worldwide ilipozaliwa. Ndio kipindi ambacho Hanscana akawa anachukua videos nyingi sana za Harmonize, huku zingine akiwa anazifanya Kenny upande wa WCB, na ushindani ukawa mkubwa zaidi kati ya director Kenny pamoja na Hanscana. Nikukumbushe tu kwamba Hanscana pia anasema Kenny ni moja kati ya watu ambao wamewahi kwenye mikono yake na wamefanya vizuri zaidi. Hivyo yeye anaendelea kufanya vizuri na huku pia Kenny akiendelea kufanya vizuri. Game ya Bongo ikabadilika ghafla, madirekta wakali wengi wakaanza kuibuka. Ndipo ambapo hata Kenny, story na Diamond Platnumz zikapungua, mwisho wa siku akashindwa kufanya kazi. Na nikukumbushe kwamba baada ya Harmonize kuondoka, akauza hisa zake na share zake za ile Zoom Production ambayo ilikuwa ni kampuni ya kutengeneza videos, na kuziuza ama kuziacha kwa kaka yake Diamond Platnumz, ndipo ikabadilika na kuitwa Zoom Extra. Lakini tangu director Kenny aondoke WCB, hatuoni tena video ambayo imefanyika chini ya Zoom Extra. Badala yake tumemuona tena Diamond Platnumz naye akianza kufanya zaidi kazi na Hanscana, ikiwa kama ni moja ya madirector ambao wanafanya nao kazi. So hapa najaribu kukujulisha tu kwamba director Kenny ni mtu ambaye ana chemistry ya muda mrefu, yeye na Harmonize, na ndio maana kazi ya kwanza mara baada ya Harmonize kuondoka WCB ilikuwa ni hii ambayo amefanya Marioo akiwa amemshirikisha Harmonize, huku pia suggestion ikitoka kwa Harmonize mwenyewe kwamba Marioo, ngoja tumchukue huyu kijana tufanye naye ngoma, kwa sababu ni moja kati ya madirector ambao wako vizuri zaidi na saizi anasimama mwenyewe kama director Ken. Katika ngoma kali zilizopo saizi na video kali ambazo zinaendelea kufanya vizuri, ni moja kati ya video ambayo amefanya ni ya Mimi Mars akiwa amemshirikisha Marioo, lakini video ya Marioo mwenyewe akiwa amemshirikisha Harmonize, na hii ambayo tunaitarajia Deka sasa ya Harmonize akiwa amewashirikisha Mabantu. Upekee anaozungumzia kwenye filamu ama kwenye wimbo huu ambao unakuja video ya Deka ambao anaizungumzia Harmonize, upekee mkubwa upo katika nyanja tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni juu ya director anayeiongoza hiyo ngoma kwamba ni mkali, lakini pia chemistry ambayo wapo nayo ya muda mrefu na ubora wa director husika. So macho yetu kuendelea kusubiri goma litakapotoka ni lini, then atatujulisha. Kaa karibu na Hatua TV utayajua, maana Hatua TV with you everywhere.